Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Swali letu la leo, muulizaji anauliza kwa kusema, ni ipi kauli yenu juu ya ufungishaji ndoa kwa kutumia mitandao ya kijamii, kwa kutumia mitandao ya kijamii ya kisasa, kutumia mitandao ya kijamii ya kisasa. Ma qaulukum fi uqudi zawaj, kufungisha ndoa kwa kutumia mitandao ya kijamii hii ya kisasa inayojulikana. Aljawab, swali hili ni refu kidogo, sababu linahitajia muongozo zaidi ili watu waweze kufahamu. Kufungisha ndoa antariki mawaqi tawasul, kwa kutumia mitandao hii ya kijamii ni jambo ambalo kuwa ndani yake lina hatari kubwa, kwa kuzingatia ndani yake kunaweza kukapatikana kufanyiana michezo, kufanyiana hadaa, na jambo la ndoa ni jambo ambalo kuwa linahitajia kuchukuliwa usalama zaidi kuliko mambo mengine yote katika miamala mingine yote, kama miamala ya kibiashara. Basi jambo la ndoa linatakikana lichukuliwe kwa uzito wake zaidi, kwa sababu linafungamana moja kwa moja na heshima ya mtu, vile vile nasaba. Kwa hivyo si jambo la kufanyiwa michezo na kuchezea chezea, isipokuwa katika hali khasa, yani hali maalum, yaarifu fiha kullu tarafi min atrafi alaqdi al-akhar, kila mmoja katika upande wa ndoa anamjua mwenzake. Yani upande wa mume anajua upande wa mwanamke, na upande wa mwanamke anamjua upande wa mwanamume, au tuseme mwanamume anamjua mwanamke na mwanamume anamjua mwanamke na mwanamke anamjua mwanamume. Liwujudi tawasuli sabiqi, kwa kuwepo mawasiliano kabla, wa maarifati bishuhudi, na kujulikana kwa mashahidi. Wala budda, na hakuna budi jambo hili litimie, min shahidaini adlaini, wapatikane mashahidi wawili waadilifu katika kila kikao. Ikiwa mwanamme yuko nchi mathalan, tuchukulie mwanamme yuko Saudia, mwanamke yuko Zanzibar. Kwa hivyo huku Saudia mwanamme ule wakati ataka kufungishwa ndoa awe na mashahidi pale wawili waadilifu, na kule upande wa mwanamke wakati ule ndoa inataka kufungwa kuwe na mashahidi wawili waadilifu katika kila kikao, katika kikao kile cha kufungisha ndoa cha kupatikana ile ijabu wa kabul. Vile vile ipatikane utulivu uliokuwa hauna shaka, utulivu uliokamilika katika moyo, katika nafsi. Na hii ni hali ambayo kuwa ina mtu atakikana aipitie na aiendee ule wakati wa haja ambao kuwa ni dharura. Yani kuna dharura. Kwa mfano, mtu yuko huku mbali kikazi na ikawa hana nafasi ya kuweza kuenda kule, pengine kwa karibu, wama shabaha dhalika, na mfano kama hiyo, yani ipatikane sababu ambayo kuwa ni ya dharura kabisa, basi ndio mtu anaweza kutumia njia hii. Tumefahamiana mpaka hapo? Na nasema natoa tanabahisho kwamba tujadu wasailu ukhra, kuna zipo njia nyingine katika zama hizi ni bora zaidi katika kufungisha ndoa kuliko kutumia njia hizi za mitandao ya kijamii. Nayo ayuwakila alwaliyu ahada min albalda allati fiha zawju, yule walii wa binti atakikana amwakilishe mmoja tare, ayuwakila ahada min albalda allati fiha zawj, mmoja katika mtu au watu ambao kuwa wako katika ule mji ambao kuwa au nchi ambao kuwa mume yupo, amwakilishe mmoja kule, bitazwiji, aozeshwe yule mtu kule. Watuwathaqu rasmiyan, na vile vile uandikwe tayari, pawe na ushahidi rasmi, yani waandikiane, yani kule ifungishwe ndoa, amwakilishe mtu akumfungisha ndoa Yani kama walii patikane ushahidi kule, yani huyu anayewakilishwa ni kama walii, patikane na mashahidi na jambo liandikwe kisheria, yani kuwe na wathika ambao kwa tayari utaandikwa. Thumma tub'athu libaladi az-zawj bilbaridi as-sari' wa nahwihi, kisha upelekwe tayari wathika ule katika mji ambao kuwa yuko mume, yani upelekwe wathika ule tayari katika mji aliyoko yule mwanamme kwa kutumia baridi sari', yani mambo haya ya posta na mengineyo na mfano wake, katika njia hizi za safirisha vitu kwa haraka. Au kinyume chake, wa huwa ayuwakila zawju man yakbalu anhu zawaj. Njia ya kwanza ni walii kumwakilisha mtu katika mji aliyoko mume na kuozeshwa na kuandikwa rasmia, kupatikana wathika, kuandikwa ule na kisha utumwe. Ama njia nyingine ni yeye huyu mume kumwakilisha mtu katika mji ambao kuwa yuko yule mwanamke tayari ambaye atakubali kwenda kumuolea katika mji ule wa walii. Wayakunu tawkilu muwathaka, na ile tawkil kuwakilishwa ule uwe tayari ni muwathaka, umeandikwa, ni wathika, upo tayari vile vile. Kwa hivyo yapatikane mambo ambayo kuwa hayatokuwa na mchezo mchezo ndani yake, hayatokuwa na udanganyifu, kila kitu kiwe kimetimia na kimeandikwa, ili kuepusha mambo haya ya hadaa na mambo haya ya udanganyifu na kuingizwa mtu katika matatizo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.